Nitaka kuwapa taarifa kwamba yako maeneo mawili, mashamba mawili yameshafutwa na rais tayari. Kwa hiyo tafadhali sana nisione mtu anavamia mpaka maelekezo yatakapotolewa na yule aliyefuta. Shamba la Madoli lote limefutwa, lote. Nasikia kuna watu wameanza kujipenyeza penyeza. Tutavunja nyumba yoyote itakayojengwa katika shamba la Madoli mpaka maelekezo yatakavyotoka. Tunahitaji kuwa na land bank hapa Dar es Salaam ya serikali. Shamba lililokuwa linaitwa la Kigamboni Poultry Farm Bwamaji Napco linamilikiwa na Manji, ekari 700 limefutwa. Kwa hiyo hili ni la serikali, hili sikabidhi kwenu. Mheshimiwa Mbunge, usianzishe ajenda hapa. Leo ajenda moja tu, wala sitaki uiseme hapa. Hii Mheshimiwa Rais amefuta, lakini amefuta kama tunavyoendelea kutekeleza wajibu mahali pengine nchini. Na hivi sasa Mheshimiwa DC ameniambia yako mashamba mengine hayaendelezwi. Afisa ardhi mteule wa wilaya ya Kigamboni upo? Yuko wapi? Huyu hapa mama anajua wajibu wake. Anayeanzisha programu ya ufutaji wa mashamba yasiyoendelezwa, Mheshimiwa DC, si mimi, ni huyu mama. Kwa hiyo kama kuna mashamba ya watu wengine ambayo walipewa kisheria na hayajaendelezwa, utaratibu wa sheria uchukue mkondo wake. Haya mashamba mawili hayajaendelezwa kwa muda mrefu sana, yana historia kubwa na nyinyi mnajua. Mengine yamehama, yalikuwa ya serikali, yamenunuliwa, lakini miaka mingi hayaendelezwi. Hili la Madori lilikuwa na ekari zaidi ya elfu ngapi? 5,400. Halijaendelezwa, na pale ukifika kulikuwa na kibanda cha yule mzee tu. Na hili la Kigamboni Poultry lilikuwa na ekari 715 katikati ya mji. Sasa haya mashamba si ajenda ya leo kwa sababu haiwahusu. Mkichanganya maneno, Mheshimiwa Rais ameniomba nije hapa niwatangazie kwamba kuanzia leo hakuna KDA tena, na kwamba ameelekeza masuala yote yaliyokuwa yanakifanywa na KDA. Nyinyi mnajua KDA lengo lake ni kupanga mji wa Kigamboni, na mambo haya nyinyi akina Mwakalinga na wengine na nyinyi mmesomea mambo hayo hayo, kwamba ameelekeza masuala yote yaliyokuwa yakifanywa na KDA sasa yatekelezwe na yaendelezwe na manispaa ya Kigamboni, kwa maana ya kwamba shughuli zote za ardhi, mipango miji, upimaji, uthamini, utoaji wa vibali vya ujenzi. Hivi sasa nyinyi mlikuwa mnaiba, mnatoa vibali vya ujenzi hapa mjini na KDA wanatoa vibali. Kwa mujibu wa kanuni mlikuwa hamruhusiwi, lakini kwa sababu mnataka hela mlikuwa mnatoa vibali. Kwa hiyo sasa shughuli zote hizo sasa mtakuwa mnazifanya si kwa wizi, ila kwa mujibu wa sheria ya mipango miji namba 8 ya 2007 na kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 ya mwaka 99. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameridhia na ameivunja KDA kuanzia leo na kuelekeza shughuli zote zilizokuwa zinafanywa na KDA sasa zifanywe na manispaa ya Kigamboni kwa mujibu wa sheria. Sasa Kigamboni itapanga na kusimamia ardhi yake kama wilaya nyingine au manispaa nyingine za Tanzania zinavyofanya, kwa sababu wote mnatumia sheria zile zile. Wizara ya Ardhi itaendelea kusimamia masuala yote yahusuyo ardhi kwa ujumla wake kama mdau mkuu na msimamizi wa manispaa na halmashauri yote na ardhi yote, kama tunavyofanya katika eneo jingine la Jamhuri upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo viongozi niliokuja nao leo wa wizara Wataendelea kuwapa ushirikiano na kusimamia kazi zao kama tunavyosimamia Ilala, kama tunavyosimamia Temeke, kama tunavyosimamia maeneo mengine. Kwa hiyo kuanzia sasa wananchi wasizuiliwe kupewa hati za umiliki kwa maeneo yao yaliyopimwa na wasizuiliwe ujenzi kwa mujibu wa sheria. Waendeleze maeneo yao kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wasimamizi wa uendelezaji wa mji wa Kigamboni ni watumishi wenu na wao wanajua nini Kigamboni inataka. Lakini pia nimesema kwamba KDA wakabidhi kazi zao na nyaraka pamoja na taarifa ya makabidhiano kwa mkurugenzi wa manispaa. Kazi zote zilizokuwa zinafanywa na KDA na nyaraka walizonazo zinazohusu Kigamboni wakabidhi kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni, kwa sababu nyaraka walizonazo zilikuwa zinahusu Kigamboni, sio Wizara ya Ardhi peke yake. Sisi tunayo kopi. Kwa hiyo watayarishe taarifa handing over, wamkabidhi mkurugenzi wa manispaa nyaraka na taarifa. Unaniangalia unafikia hatukuwa na gari sisi, ni nyaraka na taarifa. Waandike, wakabidhi kwa mkurugenzi, na kazi hiyo inaweza ikaanza ifanyike hata leo. Lakini nawapa muda kidogo, ingawa kwa kuwa hawa wataalamu wa KDA wamekaa sana, fikiria kuanzia 2012 mpaka leo, lazima wana habari nyingi wanazijua. Sio kwamba nikiondoka leo hapa basi muwafukuze kwamba hawatakiwi. Nimewapa angalau miezi mitatu.
Tunaomba sita, mheshimiwa. Tunaomba sita.
Mkuu wa wilaya anaomba angalau miezi 6 ili wale key staff waliokuwa wanafanya kazi za KDA wawe wanaripoti kwa mkurugenzi wa manispaa, washirikiane na wataalamu wa manispaa ya Kigamboni katika kuwaelekeza ili wasimamie pamoja, wawaelekeze namna walivyokuwa wanatekeleza kazi zao, ndoto zao, ili washirikiane katika angalau kuhand over vizuri kazi za KDA.